Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na Nana Dolls. Nana Dolls bwana, kama nilivyokuambia kwamba amevujisha hizi ni chats ambazo alikuwa akichati na Diamond. Amevujisha hizi chats ambazo alikuwa akichati na Diamond. Na Nana Dolls alikuwa anaonesha, analalamika, anamlalamikia Diamond Platnumz kwamba kwa nini yeye hamtagi kwenye watu walioshiriki kwenye video ya Mapozi. Yani Diamond Platnumz mbona hamtagi Nana Dolls kama ni mshiriki kwenye video ya Mapozi? Kwa sababu Nana Dolls alikuwa ni video vixen ambaye alishiriki kwenye kipande cha Mr. Bro, alikuwa na Mr. Bro. Unaona bwana, alikuwa kama demu wa Mr. Bro. Kwa sababu mle kila mmoja alikuwa na video vixen wake. Jay Melody alikuwa na vixen wake, Mr. Bro video vixen wake, lakini pia Diamond Platnumz vixen wake. Kwa hiyo Nana Dolls anamlaumu sasa Diamond Platnumz kwamba kwa nini hunitagi kama mimi ni mshiriki wa video yako ya Mapozi au hutaki nipate followers. Lakini watu wanamwambia kwamba Nana Dolls, kwa nini usiende kumwambia Mr. Bro ambaye ndo ulikuwa naye, ndo ulicheza kipande chake, mwambie Mr. Bro akutagi. Unaona bwana. Sasa watu wameanza kufukunyua hizi chats kwa sababu kuna zingine amezificha, lakini watu wameweza kuona. Na mimi nikafuatilia nikagundua ni kweli hizi chats, na watu wengi wamekuja na kuconnect dot na kuona kama Nana Dolls pamoja na Simba Design kama kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia, ukiachilia mbali na ukaribu wao wa kawaida. Watu wanahisi kuwa hawa watu wenda wanatoka kimahusiano ya kimapenzi, najua zile. So hapa watu wanasema hii message ya kwanza Diamond Platnumz ni kama alimuuliza ni kama alimuuliza kwamba nilikuwa nataka nikuone nao, uko wapi? Kwa sababu mwanzoni hapa panaonekana ni N na huku mwishoni naiona nao. Kwa hiyo hapa katikati watu wanasema ni kama Diamond Platnumz alisema nilikuwa nataka nikuone nao. Message ya pili ya Diamond inauliza uko wapi? Yenyewe inaonekana kabisa. Unaona bwana. Na Nana Dolls hapa akaja akajibu naona hapa ni N ya mwanzo, ni N sijui M. Watu wanasema kwamba ni kama Nana Dolls alisema niko nyumbani. Lakini mimi nimeona nyumbani mbona imekuwa ni ndefu, mbona kama ni Mikocheni. Unaona bwana. So manake Nana Dolls alijibu watu wanasema hiyo ni nyumbani, lakini mimi naiona kama Mikocheni kwa sababu nyumbani ni fupi, hii imekuwa ni ndefu sana. Haya, kwa hiyo Nana Dolls hapa akawa ameposti video, akawa ameposti video kwenye zile chat na Simba, akawa ameposti video alafu na kumwambia Simba kwamba kwa hiyo mbona mimi hunitagi, hutaki nipate followers, akaweka emoji ya kusononeka. Na Nana Dolls akaja akasema kwamba nimeangalia video ya Mapozi, mmeiona, kwamba mmeangalia video ya Mapozi mmeiona, nisaidieni kumuuliza bwana Platnumz mbona hajanitagi. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, huyu hapa wa kwanza akaja akasema ulisema Alikiba hajakulipa vizuri, sasa ufanyiwe kipi ulizike? Nana Dolls akaja akasema we naye huna akili. Sasa malipo niliyolipwa mwaka 2022 unataka nilipwe hayo hayo 2024, si nitakuwa sina akili? Yakaja akasema mimi kwa kweli tu sikupendi ulivyosema huku umelipwa kubwa kule ndogo. Anasema kwamba ungekausha tu. Na Nana Dolls akaja akasema Alikiba alinipa value, kwamba Alikiba kanipa value, siwezi lipwa same amount niliyolipwa kwake, lazima bei ipande my dear. Yakaja akasema sawa my dear, kwa sababu kwamba sio lazima kujieleza sana, hao vilaza wanataka kukuendesha kwenye maisha yako. Yakaja akasema pia kwamba sio malipo, tumeona yote. Yakaja akasema kwamba wewe unalilia dudu la Mondi, wewe hauna kingine. Kwa sababu kwamba naona unabishana na mazezeta wasiojua thamani ya pesa na brandi vinapanda daily. Kwa sababu kwamba nilikupenda sana kwenye tamthilia ya Pazia, lakini nimejikuta tu na kuchukia isee. Kwa sababu kwamba Nana hakuna hata anayekulipa hapo, wacha kuwadanganya watu. Yakaja akasema kwamba message ya mwisho ya Diamond Platnumz inasomeka uko wapi? Kama unaungana na mimi gonga like hapa. Yakaja akasema then akajibu nipo nyumbani. Huyu akaja akasema kwamba anayejua kaandika nilikuwa nataka nikuone nao. Uko wapi? Watu wana zoom bwana.
Yakaja akasema kwamba si umepewa hela, hebu tulizana huko, au unataka akukule? Yakaja akasema huwezi jua, ukute kaliwa kalipwa na anahitaji atagiwe, wadada wa mjini bwana utawaweza. Yakaja akasema basi atulize kalio lake, kutotagiwa ndio aposti DM yake sisi tuone. Anasema si ampigie private huko amuulize. Yakaja akasema ukweli nilijinga sana, kwa sababu kwamba apewe pesa gani huyu, labda kulipwa aposti upumbavu, sijui maana gani. Yakaja akasema kweli huu mwaka ni wa kufosi, kwa sababu kwamba shida upo na Mr Blue mwishoni kule. Yakaja akasema Mr Blue ndo inabidi amtagi sasa, kwa sababu kwamba hata Mondi kozi video yeye ndo akaibebelea. Kwa sababu kwamba lakini sasa akaonekana mwishoni kwa Mr Blue, Mondi ana posti yake tu. Yakaja akasema uko wapi kutoka kwa Diamond Platnumz? Na Nana Dolls akaja akasema nipo nyumbani. Kwa sababu kwamba jamaa anataka kula mzigo, anamuuliza uko wapi? Kwa sababu kwamba niko nyumbani Simba. Yakaja akasema nipo nyumbani. Kwa sababu kwamba kumbe watu tumeona. Kwa sababu kwamba mwambie Mr Blue akutagi. Na Nana Dolls akaja akacheka. Kwa sababu kwamba we naye utakuwa hupati hizi chance next time. There is no need to post the conversation of the two of you. Anasema kwamba wazungu wanasema be professional to attract more chances. Yakaja akasema na umbea wangu nimezoom mpaka nikaona meseji ya mwisho ya Simba inauliza uko wapi. Yakaja akasema pia kwamba nimeona tu meseji ya Simba inasema uko wapi. Na Nana Dolls akaja akasema nipo nyumbani. Kwa sababu kwamba yule dada ametaka tujue Simba amemtafuta. Yuko kama GIGYMONEY, hawezi nyamaza, iwe siri hata tushajua sasa, sio story ya kumtagi. Yakaja akasema Mr Blue ndo inabidi akutagi wewe, sio Mondi. Yakaja akasema nikajua Asha akakudm na wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila wabongo sasa ndio umetuma huku ili tujue waga mna chat inbox. Naona bwana.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.